Kama hii mechi zote alizoanza na viungo Simba kafungwa. Hakuna hata mechi moja alopata ushindi. Fuatilia toka na Tanzania Prison. Sawa, tumefungwa. Mechi na National zote mbili tumefungwa. Mechi ya wananchi hii ya kwanza pia kaanza na viungo, tumefungwa. Sawa. Kwa hiyo hapa binafsi mimi sina cha kutoa nini sifa kwa kocha Benchika. Benchika ajiangalie. Kama hataki kuhitaji kubaki Simba aondoke tu. CV yake ni kubwa kweli, hatuikatai. Lakini kwa anachotufanyia wana Simba, hatuliziki nacho kamwe. Sio kitu sahihi hata kidogo.
Kivipi?
Ya. Uwezi ukawa na wachezaji wazuri unasema wachezaji una. Benchika amekuja kabla dirisha dogo. Sawa? Ina maana pendekezo ametoa hela kuleta wao kina Jobe. Leo unakuja unawaweka benchi. Tuwe tumlaumu nani? Wana Simba wanasema wao kocha bora. Kocha bora kwa wao waliomleta sio sisi. Sisi tunahitaji kocha bora tupate matokeo uwanjani.
Kamuingiza Fred lakini leo amefunga Cobra.
Na nataka nikuonyeshe sasa. Amemuingiza kipindi cha pili, Fred amefungwa. Na nikikurudisha nyuma hata Robertinho mechi ya National Al Ahly tunacheza kwenye African Football League alianza na viungo. Sasa alikuwa Kibu. Kipindi cha kwanza katufunga goli moja, tumerudi kipindi cha pili, tukarudisha goli tukaongeza la pili baada ya kuingiza kina Baleke. Sawa, si unanielewa hapo? Maana naye alifeli vile vile. Sasa na huyu anaenda na mfumo wa Robertinho ambaye alifanya kwenye mechi ya National. Sasa leo huyu unaniambia mastreka huna. Huyu kakusajilia nani? Si umesajili wewe? Kwa nini sasa useme mastreka huna? Huyu hana cha kujitetea. Simba imemshinda, aende akatafute maisha mbele. Mimi kocha wangu mimi namhitaji Simba. Na nawaambia viongozi kokote walipo, wasing'ang'anie makocha wa kigeni wanatufelisha. Mafanikio makubwa yote tuliyopata Simba, tulipata na makocha wazawa. Toka hiyo mwaka 2093 kocha mzawa, mwaka 74 kocha mzawa, kasoro hii 2003 ndo kocha alikuwa James Grace Yanga. Hawa makocha wa kigeni hatuna mafanikio nao Simba. Waachane nao. Juma Mgunda anampeleka timu ya kina mama. Juma Mgunda anastahili kuwa Simba. Shida wachezaji walikuwa hakuna. Lakini tumeenda makundi kwa magoli kibao, tumepiga mtu nje ndani. Sawa. Leo unamtoa Juma Mgunda unampeleka timu ya kina mama. Wewe unatuambia unaitakia mema Simba. Viongozi wa Simba wajitathmini walipo. Sasa hizi tunasikitika kuna mtu wetu kashapelekwa Sento. Asira. Sometimes mtu anaongea mpaka cha ziada. Ili haiswi. Umeona wao ndio wanasababisha. Leo askari wanashindwa kufungua geti hapo sisi tuingie. Wanahatarisha amani. Sisi wana Simba wana amani kwenye nchi hii. Hatujawahi kupigana sisi. Tunajua football, lakini viongozi wetu wanaona sisi kama machizi. Ushaona? Hivi tunavyofanya vibaya, tumetulia watu na hawa tumewapata. Sisi roho zinatuuma. Kwa hiyo wasisubiri mpaka watu wapelekwe Central. Waachie timu mapema. Na mimi mtu kipaumbele nampigia debe hapo. Mangungu kokote alipo. Na analifahamu, nimeshakutana naye Mlandizi. Na nilimpigia simu mechi ya Jwaneng Galaxy. Mapema ajitathmini akae pembeni. Sawa, asifuatilie watu mikao. Timu imemshinda toka 2022 kuichukua timu mpaka leo hajachukua kombe lolote zaidi ya ngao. Anafanya nini? Aondoke. Sawa, huyu alopelekwa Central kasababisha Mangungu. Sawa, kwa hiyo aondoke. Timu zetu tunaipenda na timu yetu bado bora. Ubovu wa Simba huko Tanzania. Tumemaliza robo finali, Simba yuko nafasi ya 5 kwenye ubora barani Afrika. Mwananchi yuko nafasi ya 11. Nani bora? Hivi Simba mbovu? Ubovu wa Simba upo kwa benchi la ufundi na viongozi wa Simba wana mipango yao binafsi. Waondoke. Hivi ninavyokuambia Inonga yuko mbioni kuuzwa. Msimu huu kisha Inonga hatutakuwa nayo. Leo akuumia yule. Kafanywa lafu gani ya kuumia? Yule katolewa kabla hata hajaumia. Kwa hiyo waliona kabisa huyu asimalize mchezo.
Kwa Yanga bingwa.
Nani? Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Haina ubishi. Hapa ni miujiza tu. Mpaka saizi hata tukishinda kiporo tofauti pointi 9. Unaenda wapi? Tukimaliza kiporo tunakuwa michezo 7 kila mtu. Unachukuaje ubingwa? Sawa. Kwa hiyo mwananchi hapa moja kwa moja leo mechi ya leo tayari atangazwe.
Kuwafunga nyingi, lakini tumehofia kushusha hadhi ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana tulivyoshinda mbili tukaona wenzetu wapate moja, utamu wa dabi uendelee. Kwa hiyo nadhani tumewapa dawa wanaostahili, kipigo wanachostahili wamepewa. Watu wameenda mpaka Zanzibar, ndugu yangu. Jambo la Zanzibar limekuwa gumu, watu wamekuja kupuliza spray vyumbani hivi kule, lakini hajajua hii Yanga ipo vizuri ndani nje. Tulivyosema mechi ni wazee hawakuelewa. Wazee wamesema mbona kama kuna dawa. Badilisha nguo hapa twende kiwanjani. Watu tumeenda kiwanjani, hao watoto wa Yanga Afrika alama tatu muhimu.
Sawa. Joseph Guede amefunga leo kwenye dabi ya Kariakoo.
So Joseph Guede, nilikwambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Afungi fungi sana, lakini akifunga nchi inasimama. Kamchukua kuanzia beki, kipa kalala Faza Benadi, mpira kunyavu. Tena hata ana pressure mtoto wa watu, kausukumia taratibu. Na leo mimi nawapongeza Simba kitu kimoja. Leo bwana wamshukuru sana Clatous Chota Chama. Sikuwahi kujua kama Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Yaani Chama kipindi cha kwanza hakuna beki wa Simba ambaye anamzidi kwa kuclear hatari. I say Chama amenishtua sana. Kumbe anaweza akacheza beki. Nadhani hata yale mawazo ya kuanza kumsajili, tunaweza tukamsajili aje kusaidiana na kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Mwamnyeto.
Amefunga Cobra leo kwenye dabi.
Amefunga lakini ndio goli ambalo halina ladha. Unajua unafunga goli ambalo alisaidii timu yako. Yaani ni kama goli la Kibu Novemba 5. Lipo lakini halipo lipo. Unasikia yale ma useless goal. Ile ni useless goal. Halikupi alama. Sio hata mshindani kwenye kiatu. Useme labda Kobla yake amefunga japokuwa amepoteza matokeo, anakimbiza mwendo wa kiatu.
Yaani lile ni useless goal la kwenda nalo tu vyumbani kubadilishia nguo wenzio wasijisikie wanyonge. Lakini hii ni Yanga na mimi nilikwambia hii dabi hatuendi kupania. Hii dabi tunaenda kucheza kuonyesha Afrika Yanga imefika wapi na kuwaonea huruma Simba. Kwa sababu ungesema tutana pale ilikuwa ni aibu. Umeshampiga raundi ya kwanza 5, this time tena umpige 5. Kwa nadhani tumewapiga kipigo ambacho wanaenda nacho msimu mzima. Nilikuambia anayefungwa hii mechi maumivu yake ni mpaka mzunguko wa kwanza msimu ujao. Kwa sababu hao ndugu zetu tunavyoangalia mechi zao zilivyobaki hawajacheza bado na Azam, hata ngao ya jamii wanaweza wasishiriki. Kwa nadhani tumetoa dozi ya kwenda mpaka msimu unaokuja. Yaani hii inawauma, inawauma mpaka inawauma tena. Jana nilikuwa nakwambia iwe jua iwe mvua, hata asipokuja shabiki hata mmoja wa Simba, lazima Ntibanzonkiza ataanza. Si umemuona? Si umemuona Saido kaanza? Yaani pale anacheza mpaka wamfukuze, yani mpaka wamchape. Kuna mtu kasema watu watachapwa, sasa hizi tunajua yuko wapi. Kijana wa watu yuko ndani amekosa utamu wa dabi ya Kariakoo. Lakini nadhani mamlaka itashughulikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hii ya leo imeisha. Swala la ubingwa na Yanga ni tayari, sisi ni mabingwa mara 30. Tafuteni Ahmed Ally sasa hizi mfanye naye mahojiano. Huu ni muda wetu wa kwenda kupumzika. Mimi nilishaongea wiki nzima, nimefanya hamasa, wamegoma kuja uwanjani. Na nawapongeza mashabiki wa Simba wenye roho ngumu walioweza kujitokeza leo kiwanjani. Nadhani yale mapato yao yatatusaidia next season katika usajili. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba.
Anasema goli la Guede ni offside.
La Koblak ni nini? Ukisema la Guede ni offside, la yule bwana wao Koblak ni offside trick, ni offside trick. Nadhani mechi ishaisha 2-1. Mwenye alama 3 umemuona, alioondoka na alama 0 unamuona. Mechi ya 5 watu wamekosa matokeo na ya 6 inakuja ya Azam. Yaani hapa ni mpaka useme atakamata mashabiki wote tia ndani, viongozi tia ndani. Kama Yanga ipo blaza, nilishakwambia back to back back to back miaka 8 mfululizo. Kama wana uwezo tu wa kumfufua Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, wanaweza wakachukua ubingwa kwenye hii miaka 8. Lakini kama Hans Poppe watarudi, walete Babra, walete Kaduguda, walete sijui Yusuf Mwini nani. Yanga ni engineer, umemwona blaza? Yaani engineer mechi ikiisha anashuka kiwanjani. Wachezaji wa Yanga wamewafunga nyingi, lakini tumehofia kushusha hadhi ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana tulivyoshinda 2 tukaona wenzetu wapate 1, utamu wa dabi uendelee. Kwa hiyo nadhani tumewapa dawa wanaostahili, kipigo wanachostahili wamepewa. Watu wameenda mpaka Zanzibar ndugu yangu. Jambo la Zanzibar limekuwa gumu, watu wamekuja kupuliza spray vyumbani hivi kule, lakini hajajua hii Yanga ipo vizuri ndani nje. Tuliposema mechi ni wazee hawakuelewa. Wazee wamesema mbona kama kuna dawa. Badilisha nguo hapa twende kiwanjani. Watu tumeenda kiwanjani, hao watoto wa Yanga Afrika alama 3 muhimu.
Sawa. Joseph Guede amefunga leo kwenye dabi ya Kariakoo.
So Joseph Guede, nilikwambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Afungi fungi sana, lakini akifunga nchi inasimama. Kamchukua kuanzia beki, kipa kalala Faza Benadi, mpira kunyavu. Tena hata ana pressure mtoto wa watu, kausukumia taratibu. Na leo mimi nawapongeza Simba kitu kimoja. Leo bwana wamshukuru sana Clatous Chota Chama. Sikuwahi kujua kama Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Yaani Chama kipindi cha kwanza hakuna beki wa Simba ambaye anamzidi kwa kuclear hatari. I say Chama amenishtua sana. Kumbe anaweza akacheza beki. Nadhani hata yale mawazo ya kuanza kumsajili, tunaweza tukamsajili aje kusaidiana na kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Mwamnyeto.
Amefunga Cobra leo kwenye dabi.
Amefunga lakini ndio goli ambalo halina ladha. Unajua unafunga goli ambalo alisaidii timu yako. Yaani ni kama goli la Kibu Novemba 5. Lipo lakini halipo lipo. Unasikia yale ma useless goal. Ile ni useless goal. Halikupi alama. Sio hata mshindani kwenye kiatu. Useme labda Koblak amefunga japokuwa amepoteza matokeo, anakimbiza mwendo wa kiatu. Yaani lile ni useless goal la kwenda nalo tu vyumbani kubadilishia nguo wenzio wasijisikie wanyonge. Lakini hii ni Yanga na mimi nilikwambia hii dabi hatuendi kupania. Hii dabi tunaenda kucheza kuonyesha Afrika Yanga imefika wapi na kuwaonea huruma Simba. Kwa sababu ungesema tutana pale ilikuwa ni aibu. Umeshampiga raundi ya kwanza 5, this time tena umpige 5. Kwa nadhani tumewapiga kipigo ambacho wanaenda nacho msimu mzima. Nilikuambia anayefungwa hii mechi maumivu yake ni mpaka mzunguko wa kwanza msimu ujao. Kwa sababu hao ndugu zetu tunavyoangalia mechi zao zilivyobaki hawajacheza bado na Azam, hata ngao ya jamii wanaweza wasishiriki. Kwa nadhani tumetoa dozi ya kwenda mpaka msimu unaokuja. Yaani hii inawauma, inawauma mpaka inawauma tena. Jana nilikuwa nakwambia iwe jua iwe mvua, hata asipokuja shabiki hata mmoja wa Simba, lazima Ntibanzonkiza ataanza. Si umemuona? Si umemuona Saido kaanza? Yaani pale anacheza mpaka wamfukuze, yani mpaka wamchape. Kuna mtu kasema watu watachapwa, sasa hizi tunajua yuko wapi. Kijana wa watu yuko ndani amekosa utamu wa dabi ya Kariakoo. Lakini nadhani mamlaka itashughulikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hii ya leo imeisha.
Swala la ubingwa na Yanga ni tayari, sisi ni mabingwa mara 30. Tafuteni Ahmed Ally sasa hizi mfanye naye mahojiano. Huu ni muda wetu wa kwenda kupumzika. Mimi nilishaongea wiki nzima, nimefanya hamasa, wamegoma kuja uwanjani. Na nawapongeza mashabiki wa Simba wenye roho ngumu walioweza kujitokeza leo kiwanjani. Nadhani yale mapato yao yatatusaidia next season katika usajili. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba.
Anasema goli la Guede ni offside.
La Koblak ni nini? Ukisema la Guede ni offside, la yule bwana wao Koblak ni offside trick, ni offside trick. Nadhani mechi ishaisha 2-1. Mwenye alama 3 umemuona, aliyoondoka na alama 0 unamuona. Mechi ya 5 watu wamekosa matokeo na ya 6 inakuja ya Azam. Yaani hapa ni mpaka useme atakamata mashabiki wote tia ndani, viongozi tia ndani. Kama Yanga ipo blaza, nishakwambia back to back, back to back miaka 8 mfululizo. Kama wana uwezo tu wa kumfufua Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, wanaweza wakachukua ubingwa kwenye hii miaka 8. Lakini kama Hans Poppe watarudi, walete Babra, walete Kaduguda, walete sijui Yusuf Mwini nani. Yanga ni engineer, umemwona blaza? Yaani engineer mechi ikiisha anashuka kiwanjani. Wachezaji wa Yanga wame